Kwa majina mimi naitwa James Karimi Waiganjo na mimi ni mkazi wa Nakuru County, na leo tulikuwa na mkutano ambaye ni Gen Z walikuwa wameitana na waliniita kama mwakilishi wa Jubilee ama memba wa Jubilee, na tumekuja tukuongea kwa sababu sisi kama wazazi tumeachilia watoto sana, hawajui mwelekeo. Hata vile walitokea maandamano hawakuwa na ushauri. Lazima sasa washauriwe ndio wapate platform ya kuongea, na tumeongea nao wawe members, waingie members wa Jubilee, kwa maana Jubilee ndio inatambua wana youth, kwa sababu hata hapo awali patron wetu ambaye ni ndio mkuu wetu wa chama anaitwa Uhuru Kenyatta alisema youth ni timing bomb. Kwa hivyo aliwaona kitambo sana kabla hata watokee. Kwa hivyo akishatokea tuliona mwelekeo wao na mwelekeo yao after walikuja kuwa ni kukosana na serikali iliyoko, na wakaanza wengi kupoteza mioyo yao. Na kwa saa hii lazima sisi kama wazazi turudi kwa youth yetu tuwashauri, kwa sababu mi naona kabisa nikiongea na youth, nimeona sisi ndio tumekosea wana youth yetu, kwa maana hatujawashauri ya kwamba ate mtu akitaka ugeuzi wa serikali, hata serikali yeyote wakitaka mageuzi yake ni kula na kipande. Hawa youth wanaongea hawana ID na hawana wengi, hawana na kura hawana. Kwa hivyo tumeshauriana na hawa, wakitaka mageuzi ya serikali ni waende wajisajilishe na vitambulisho na kuchukua kura zao, ndio mtu akiongea aongee na kura yake ikiwa kwa mfuko. So kwa saa hii tumeongea na wana youth wawe na platform yao kama Jubilee, na tumewaweka kwa Jubilee wengi, tumekuwa nao karibu 200, na wameongea ya kwamba tumeona wako na aspirants, hata wengine wako hapa aspirants. Kwa hivyo nimewaambia wajisajili na chama ya Jubilee, wawe members wa Jubilee, ndio kabla waende, ndio iwe platform yao ya kuongea, na Jubilee itawakopokea kwa kuwa wana youth tunawatambua, ndio wapate na platform tena kwa Jubilee. Kwa hivyo sisi tunaambia patron yetu akuje huku ground. Ground chama inafaa viongozi ambayo wana recognize ya kwamba chama cha Jubilee, hauwezi sema kwa Jubilee ati wewe una popularize the party ukiwa kwa nyumba. Yaani party sio, huwezi kuuza party kama bangi ati iwe kwa mfuko, ati wewe unauza ukiwa umeficha. Lazima mtu yeyote pahali yako kama ni mwana Jubilee, wakiwa watano, wakiwa wasita, wakiwa 10, waongee habari ya Jubilee, ndio Jubilee irudi kama zamani. Hii ni chama ilikuwa kubwa na ndio ilikuwa inatawala katika Kenya, ilikuwa na presidential candidate na ilikuwa na president, na ikiisha hivi hivi ni aibu kubwa sana kwa party kama hiyo, ikiwa kama party ilikuwa ina rule Kenya. Na mimi naambia jamii ya Kalenjin, hii party ilikuwa yenu sisi na Wakikuyu, na mimi naomba hawa warudi kwa Jubilee, iwe KK1, Kikuyu Kalenjin one vote. Kwa hivyo mimi ningeomba wa Kalenjin, marafiki zangu wote na jamii ya Kalenjin, irudi Jubilee, ndio tuipange tena irudi kwa serikali. Kwa hivyo mtu yeyote na mtu ana support Jubilee awe anajua ya kwamba iko na members na iko na watu ndani ya Jubilee. Kwa hivyo sisi yote tuwe Jubilee, wale walikuwa Jubilee usitoke Jubilee, kwa sababu ina mwelekeo na ina kazi ilifanyia Kenya na itafanya kazi tena ikipewa nafasi. Asante.
Asante sana. Majina yangu ni Wainaina Geshere, nasimama kiti ya ubunge ya Nakuru Town East na pia mimi ni kiongozi wa vijana katika Nakuru County. Siku ya leo tumekuwa na mkutano kubwa ya vijana, wamekuja ili tujadiliane pamoja mwelekeo ya vijana wa kaunti ya Nakuru. Na tumeongea tukapanga vitu kama vijana in-house na tukasema ya kwamba kama tunataka kufika mahali ambapo tungeweza taka kufika miaka ambayo inakuja, lazima la kwanza tufuate ushauri wa wale ambao walikuwa mbele yetu. Na tukasema ya kwamba sisi vijana na nani lazima tutafute wazee, tutafute mama zetu na tutafute vijana wenzetu ili kuendelea mbele tuende kama kitu kimoja. La pili tukasema kama vijana tunahitaji kitu inaitwa platform, na platform itatusaidia sisi kuweza kujieleza bila kusumbuliwa na serikali ama mtu yeyote yule.
Na tukasema platform ambayo ni mzuri na ambayo imekubali vijana ni platform ya chama ya cha Jubilee. Na tukikumbuka hapo awali kiongozi wetu Uhuru Kenyatta alisema ya kwamba chama cha Jubilee kinakaribisha wote vijana, na si vijana tu kwa mwili, bali ni vijana ambao aliita youthful in mind. Kwa hivyo tunawakaribisha wote sisi, wazazi wetu muingie Jubilee, wale ambao mko Jubilee mubaki hapa hapa, vijana ambao hamjachukua kura mchukue, wale ambao hawana vitambulisho wachukue vitambulisho ili wajoin kwanza chama na wachukue kura. Kwa hivyo tumefurahi kama vijana siku ya leo tukiongozwa na baba yetu na chairman wetu James Karimi, na kwenda mbele tungependa ya kwamba chama cha Jubilee kiuzwe kila mahali, kila kona kwa uongozi wa patron wetu ambaye anaitwa Karimi. So siku ya leo tumefurahi, asanteni sana. Kuendelea mbele tutazidi kujadiliana pale kwa grassroots. Asanteni.
Kwa maandamano.
Okay. Okay, kwa majina ni Emmanuel Baraza, mkaaji wa Nakuru County. So nimefurahia kwa siku ya leo kuwa na mzee. Mzee ameweza kuongea vitu mengi kuhusu vijana. Sana sana ametufunza kitu akatuambia like maandamano si suluhisho ya maisha. Hiyo isitusaidie, tung'ang'ane, tuchukue kura, tu vote. Na tusivote kwa sababu tu tuna vote kwa sababu tumeambiwa tu vote, tuchague kiongozi bora for our best future. So like mimi nimefurahia na ningependa kuambia tu watu chama ni moja, kisima ni moja, ni cha Jubilee. Hiyo ndio chama itatuokoa, itatubadilisha maisha na itafunika shida zote ambazo tuko nazo. So mzee, nimeshukuru sana kwa leo kukuwa na wewe. Wewe ubarikiwe na next time bado uandae tena mkutano tuweze kukutana, maana tunaona tunaelekea mbali kabla ya uchaguzi. Na mbarikiwe.